Na ndiyo gharama ambayo kila mmoja anatakiwa alipe ili kwenda kiwango kingine. Kuna gharama ya karakta, tabia unatakiwa kulipa, gharama ya tabia unayotakiwa kuwa nayo ili kukupeleka kiwango kingine. Kuna tabia ukiwa nazo huendi kiwango kingine. Kuna gharama ya tabia ambayo watu wengi inawakwamisha. Maofisini, makazini, tabia yako kazini ni muhimu sana hata kuliko bidii yako. Kuna watu ambao hamjali kuhusu tabia ulionayo, lakini nataka nikuambie kuna mahali ambapo karakta ulionayo, tabia ulionayo, namna unavyozungumza, namna unavyosalimia watu, namna unavyoheshimu wakubwa au wadogo, kunaweza kuamua ubaki hapo hapo au uende kiwango kingine. Maandiko yanazungumza juu ya simba. Tazama, simba wa kabila la Yuda ameshinda. Nilipogeuka sikuona simba, niliona mwanakondoo. Kwa lugha nyingine, Yesu ni simba wa kabila la Yuda, lakini ukimtazama anaonekana kama mwanakondoo. Sasa angalia, sifa za simba na sifa za kondoo zinakuwa ndani ya mtu mmoja, Yesu. Na Yesu kwa nini aliweza kuvunja mihuri? Kwa sababu alikuwa na sifa za simba na sifa za kondoo kwa wakati mmoja. Simba tunajua ni mnyama mwenye nguvu, si ni sawa? Jasiri. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ni so powerful, ni influential kwenye jamii, kwenye kazi, mtu maarufu, ana power, ana nguvu, akiongea unasema yes, kiongozi huyu hapa, mtu huyu hapa anaongea. Lakini akikosa sifa za kondoo, kuna mahali afiki. Kondoo utii, kondoo humbleness, kondoo unyenyekevu. Akikosa hivyo, hata kama ni so powerful, hata kama ni tishio, akikosa ndani ya moyo wake sifa za kondoo, kuna mahali hawezi kufika. Hasa hii ndio gharama ambayo kila mmoja lazima alipe, awe ndani yake na sifa za simba, lakini na sifa za kondoo. Yaani watu wakikutazama wakuone mbona kama mpole sana hivi, lakini wakikukuta kwenye upande umesimama kama simba, waone matunda makubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea hapa?